Yajayo ni vidokezo. Hali ya huzuni yatanda wakati wa kuwakumbuka wanafunzi walioangamia katika mkasa wa moto Endarasha.
The loss of young lives full of potential and hope for the future is a pain that cannot be described.
Naibu Rais apuuzilia mbali hoja ya kumbandua afisini, akiwatahadharisha wanaopanga kuwa watakutana na wenyeji wa Mlima Kenya.
To everybody to treat the people of the mountain with kindness because it's the right thing to do.
For every action there will be a reaction.
Rais Ruto aongoza mkutano wa kudhibiti uharibifu wa mazingira kutokana na plastiki mjini New York.
To the commitment we all share in addressing the plastic pollution crisis, I want to take a moment to appreciate your dedication and to thank UNEP, and more specifically Madam Anderson here, and the Intergovernmental Negotiating Committee on Plastic Pollution Secretariat for their tremendous work in advancing this cause.
Na viongozi wa kidini waendelea kupinga mswada wa kudhibiti makanisa nchini.
And our take is that that bill be withdrawn and any discussion need to involve the church. Why don't we regulate ourselves through our formations?
Na mtazamaji wangu, zoea kutazama runinga ya Undugu kwa habari tendeti. Ili usipitwe, tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii at Undugu TV Kenya pale Facebook 0782705705. Nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Mie wako Sebastian Maria, takuwa naye Priscilla Mwangi kwa upande wa pili. Naanza na taarifa hizi za tanzia ambapo familia 9 kati ya 21 zilizowapoteza wanao kwenye mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha zimewapumzisha maeneo tofauti katika kaunti ya Nyeri baada ya ibada ya wafu kufanyika katika uwanja wa Mweiga, kaunti ya Nyeri. Familia zingine 12 zinatarajiwa kuwazika wanao siku ya Ijumaa na Jumamosi. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwaongoza viongozi wengine katika hafla hiyo iliyojaa huzuni na simanzi. Ameitaka Wizara ya Elimu kutekeleza mwongozo wa usalama wa wanafunzi wanapokuwa shuleni. Mary Kyalo na taarifa ile.
Ernest Ngaruiya Mwangi, Emmanuel Gachoroyo Kiragu, Lewis Wairagu Maina.
Ni wanafunzi waliopoteza maisha yao wangali wachanga katika mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy, kaunti ya Nyeri. Leo hii ibada ya wafu ya wanafunzi hawa 21 ikifanyika katika uwanja wa Mweiga, kaunti ya Nyeri. Hali ya huzuni ikitanda katika hafla hiyo. Wazazi, walimu, viongozi wa kidini na wa kisiasa wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakifika katika uwanja wa Mweiga kuwakumbuka wanafunzi hao waliofariki wakiwa wa umri mchanga. Wazazi wakishindwa na hisia wakati ibada inaendelea, kwani ni mkasa uliokuwa pigo si tu kwa eneo hilo la Nyeri bali kote nchini. Naibu Rais akiitaka Wizara ya Elimu kuharakisha utekelezaji wa mwongozo wa usalama wa wanafunzi shuleni ili kuzuia mikasa sawia kutokea katika siku zinazokuja.
The Ministry of Education, as the President directed, do whatever you can on matter safety.
Katika ujumbe wake wa rambirambi uliosomwa na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliita vifo vya wanafunzi hao waliokuwa na uwezo na matumaini makubwa katika siku za usoni kama maumivu yasiyoweza kuelezeka.
The loss of young lives full of potential and hope for the future is a pain that cannot be described. My heart goes out to the families who lost their dear children and the school community deeply affected by this tragedy of unimaginable magnitude. May God give you the strength, the comfort, and peace that you need to cope with this loss.
Kulingana na waziri wa elimu Julius Migos aliyehudhuria ibada hii, Wizara yake kwa ushirikiano na idara ya uchunguzi DCI inaendeleza uchunguzi kuhusu chanzo cha moto huo, huku akiwahakikishia wazazi na Wakenya kwa ujumla kuwa atakayepatikana kuhusika basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
We are keen to establish the cause of the tragedy that cost these young lives. The Directorate of Criminal Investigation is leading in this process. And we, as a ministry, are also carrying out an audit to establish if there was any omission on the part of our officers. I want to give the assurance, Your Excellency, that we'll hold to account anybody found culpable for this incident.
Aidha, waziri huyo alidokeza kuwa Wizara ya Elimu ipo mbioni kuhakikisha kuwa shule zote za bweni, za umma na kibinafsi zinafata mwongozo wa usalama ili kupunguza visa vya wanafunzi wachanga kupoteza maisha yao.
We have also commissioned a nationwide audit of all public and private boarding schools to determine the level of compliance with the school safety manual that has been established. We will take firm action to ensure compliance with the requirements of the manual.
Kati ya familia hizi za wanafunzi 21, familia 9 ziliwapumzisha wanao, huku familia zingine 12 zikitarajiwa kuwalaza wanao Ijumaa na Jumamosi. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, kutokana na taarifa hiyo, japo niseme kwamba Mwenyezi Mungu awape faraja familia walioachwa na wanafunzi hao. Mgomo wa siku 8 wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu umefikia kikomo baada ya serikali kusalimu amri na kukubali kutekeleza matakwa yao. Vyama vya wahadhiri UASU na vyama vya wafanyikazi KUSU na KUDHEIHA vimetia saini makubaliano ya kurejea kazini, ambapo sasa mishahara yao itaongezwa kwa kati ya asilimia 7 na 10. Hazina ya kitaifa imetenga shilingi bilioni 2.5 kulipa masalio ya wahadhiri. Taarifa nyingine ni kwamba mpango wa kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua amelaani kile anachokitaja kama njama ya kumharibia sifa ndiposa abanduliwe afisini. Katika ujumbe uliochapisha katika mtandao wake wa X, Gachagua ameelezea wasiwasi kuhusu kumuhusisha na maandamano dhidi ya serikali ya mwezi Juni na Julai ili kupata misingi ya kuwasilisha hoja ya kumtimua. Hata hivyo, amesisitiza kuwa watakaofanya hivyo watakumbana na wenyeji wa eneo la Mlima Kenya.
Baada ya kilichoanza kama uvumi kubadilika na kuwa mpango wa kuanzisha mchakato wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini, sasa Gachagua ameonekana kupuuzilia mbali mpango huo, ila akawatahadharisha wanaopanga njama hiyo kuwa chuma chao kimotoni.
The people of the mountain are very good people. They are very trusting and they are very kind and they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget.
Kulingana na baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza, Gachagua amekuwa akiendeleza siasa za migawanyiko nchini, hivyo basi hafai kushikilia nafasi ya uongozi wa kitaifa. Hata hivyo, akizungumza wakati wa ibada ya kuwakumbuka wanafunzi walioaga dunia katika mkasa wa Endarasha, kaunti ya Nyeri, Gachagua bila kumtaja yoyote ameonya kuwa wenyeji wa eneo la Mlima Kenya watakabiliana na yoyote ambaye atawasaliti.
Appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness, because it's the right thing to do. These people were there, they are there today, they will be there tomorrow.
That we as a community are not known to stand and look at things. For every action, there will be a reaction. That's all I want to say. For every action, there will be, for every action, there will be A reaction.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wakionekana kumvutia upande wao na kumhakikishia uungwaji mkono wakati hoja ya kumbandua itakapowasilishwa bungeni.
But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi, tutakuwa pamoja, na nchi ni kubwa kabisa kushinda sisi zote.
Kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa akidokeza kuwa tayari amewaagiza wabunge wa chama chake kupinga mswada wa kumbandua Gachagua iwapo utawasilishwa katika bunge la kitaifa.
Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki.
Victor Kayanda, Undugu TV.
Naam, Waswahili wanasema kwamba siasa ni mchezo mchafu, usiuchezee. Baada ya mashirika sita ya kupigania haki za binadamu, mashirika wanasheria na matibabu kusema kuwa Wakenya 61 waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z, Waziri wa Usalama wa Ndani na Uratibu wa Serikali Profesa Kithure Kindiki amejitokeza na kusema watu 42 walifariki kwenye maandamano ya Gen Z. Kadhalika, Kindiki amefichua kuwa watu wengine 132 hawajulikani waliko kufikia sasa. Kindiki alikuwa akijibu maswali kutoka kwa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama kuhusiana na maandamano ya Gen Z.
The number of those who died is 42. But that statement had identified up to 30 of the deceased. So what I asked the police to do, I think it was just like, because the information is there, it has always been there. These numbers and who died where, in what circumstances, the context in which they died, some by bullet, others by mob, etc. That information is there. So I discovered that the information given was up to case number 30. So I asked them to update the other 12, because death is a legal consequence. And therefore, what I will be pleading with this committee is to be given 24 hours. You already have the statement that has up to 30 of the deceased. The other 12 could be provided as supplementary information in 24 hours. As I have said many times, the government of Kenya has nothing to hide. If a Kenyan died, we cannot hide the fact that a Kenyan has died. What we need to do is to find out the circumstances under which the Kenyan died and ensure that if there is culpability or culpability by any person, including a security official or a law enforcement agency, justice is
Taarifa nyingine ni kwamba Rais William Ruto aliongoza mkutano uliolenga kujadili mikakati itakayowekwa ili kuzuia uharibifu wa mazingira kutokana na taka za plastiki. Rais alisikitikia uharibifu wa mazingira kutokana na taka za plastiki, huku akielezea umuhimu wa kuwepo kwa mikakati ya kuzuia uharibifu wa mazingira.
Katika kikao cha pili cha kamati ya viongozi wa mataifa na serikali za Afrika, Rais William Ruto aliongoza mazungumzo yaliyolenga kutafuta suluhu kwa janga la mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri mataifa ya Afrika.
This moment presents an opportunity for us to rally the political will, build momentum, and drive global consensus towards the ratification of a global plastic treaty by the end of this year.
Akiongea katika mkutano huo, Rais Ruto amewataka wote wanaoshirikiana katika juhudi za kuzuia uharibifu wa mazingira, hasa kutokana na taka za plastiki, kuongeza juhudi zao.
To the commitment we all share in addressing the plastic pollution crisis, I want to take a moment to appreciate your dedication and to thank UNEP, and more specifically Madam Anderson here, And the Intergovernmental Negotiating Committee on Plastic Pollution Secretariat for their tremendous work in advancing this cause.
Rais alidokeza kuwa Afrika kwa sasa inakabiliwa na changamoto kubwa za mabadiliko ya tabia nchi, huku akieleza kati ya mikakati aliyoiweka nchini Kenya ili kuzuia uharibifu wa mazingira.
Over the last 50 years, global plastic pollution has grown exponentially, and today, plastic waste poses severe threats to both the environment and to our economies. In 2017, Kenya banned single-use plastic bags, and in 2020, we enacted the National Sustainable Waste Management Act to promote eco-friendly alternatives. Initially, there were concerns about job losses and cost to business, but through public awareness and strong government support, the private sector embraced environmental responsibility. Today, we have achieved an 80% success rate in reducing plastic waste. I am encouraged by the progress we are making towards a legally binding global treaty to end plastic pollution.
Rais Ruto anaendeleza ziara yake Uingereza ambapo pia alipata nafasi ya kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, mazungumzo yaliyolenga kuboresha uhusiano na ushirikiano wa taifa la Kenya na Uingereza utakaofanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kenya has a wonderful relationship with the UK.
Yes.
And your ambassador in Nairobi has been a great partner on many of the things we're doing.
James Mwangi, Undugu TV.
Naam, japo nisome jumbe mbili tatu. Wycliffe Ongeri kutoka maeneo ya Athi River anasema anatupokea kwa njia mahususi. Undugu TV anatazama na familia yake akiwa Kangemi, anaitwa Evans Anjimbi. Undugu TV pamoja, mazishi yanahuzunisha sana. Mungu awatie nguvu wazazi hao. Ni Agnes Mutua kwa Kavo. Japo nichukue pumziko fupi anga niweze kupata kopo la maji, nitarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji wangu, karibu tena. Rais William Ruto amethibitisha kwamba Kenya itatimiza ahadi yake ya kupeleka maafisa 200 2500 wa polisi katika taifa la Haiti kama sehemu ya juhudi za kurejesha amani katika taifa hilo. Akizungumza wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York leo hii, Rais ameelezea kuwa polisi 382 waliotangulia nchini humo wameleta ufanisi mkubwa katika kazi hiyo kwa kulinda miundombinu muhimu na kurejesha jamii zilizokuwa chini ya ushawishi wa magenge ya kigaidi.
Mr. President, I welcome the choice of your theme, Unity in Diversity for the Advancement of Peace, Sustainable Development, and Human Dignity for Everyone, Everywhere, which resonates with the core principles of the 2030 Agenda and aligns closely with the core values and mission of the United Nations. Excellencies, the world is at a challenging moment and in a most precarious international security dispensation. The promise of the United Nations Charter to save succeeding generations from the scourge of war has been profoundly shaken. From land to sea and from air to the outer space, global peace, security, and stability are increasingly under threat. Conflicts and tensions pervade every frontier, undermining the collective security that international cooperation seeks to uphold. Cases of polarizing narratives, factionalism, social upheavals, organized crime, war, and stockpiling of weapons of mass destruction are at an all-time high. Great power rivalry is intensifying, provoking regional competition and inducing geopolitical and geoeconomic realignments and tensions. The subtle nuances of them versus us has produced negative coalitions, wars, tensions, as well as eroded trust and confidence in global multilateral system. From Gaza to Darfur, Ukraine, Yemen, Eastern DRC, the Sudan, the Sahel, and the criminality in Haiti, conflict is inflicting a trail of destruction of life and livelihoods in historic proportions. These conflicts have become battlegrounds for armed factions, external interventions, and proxy wars, resulting in unprecedented anarchic situations and long-lasting negative repercussions on global stability and economic development. The world cannot realize durable peace, security, and shared prosperity when emphasis is being put on what divides rather than what brings us together.
Naam, viongozi wa kanisa la Kianglikana wakiongozwa na Askofu Mkuu Joseph Ole Sapit wamejitokeza kuungana na wenzao kutoka makanisa tofauti katika kupinga mswada wa kudhibiti makanisa nchini. Viongozi hao wamesema kuwa makanisa yanaweza kujidhibiti yenyewe na kusisitiza kuwa mswada huo hauwahusishi hata kidogo.
The church has not agreed that it has not been able to manage herself, and that's why we cited we have our constitution. It is enshrined in the constitution that there is freedom of worship in this country, and therefore there was no public participation that the church was involved in looking at what is in that bill. And our take is that that bill be withdrawn and any discussion need to involve the church. Why don't we regulate ourselves through our formations, which we understand each other theologically and doctrinally, so that it's not the politician to tell us which denomination is doctrinally right, because they have no capacity, but we as churches are able to say this church has the right doctrine or wrong doctrine.
Na moja kwa moja hadi kaunti ya Makueni ambapo serikali ya kaunti hiyo pamoja na shirika la USAID imeanza zoezi la kurekebisha vyanzo vitatu vya maji eneo la Wote ili wakazi wa eneo hilo wapate maji kwa bei nafuu. Mpango huo unatarajiwa kuwekeza nishati ya jua, mpangilio wa usambazaji wa maji Kaiti, uwekezaji wa nguvu za jua kwa kisima cha Mwani Pamoja na ujenzi wa bwawa la Kamunyolo ili kuimarisha shughuli za matibabu. Gavana Mutua Kilonzo Jr. alisema ni jambo la kusikitisha kwamba mji wa Wote bado unakabiliwa na changamoto za maji miaka 32 baada ya kufanywa kuwa makao makuu ya kaunti ya Makueni.
Tuko na miradi kadha wa kadha na leo tunazindua miwili ambao ni Kaiti 2 ambayo inashughulikia mambo ya maji ya kunywa na maji ya kunyunyuzia. Ule mradi ule mwingine tunazindua leo ni wa Kamunyolo Dam. Tutajenga tank ya 300 cubic meters ambao itachukua yale maji yamefanyiwa treatment ili iweze kusambaziwa watu katika soko ya Wote. Katika borehole za Mwaani ambazo sasa hivi zinatumia nguvu ya umeme wa stima, tutaweka solar ili tuweze kupunguza gharama ya kupiga maji kutoka pale. Na tunazo miradi zingine ambazo tumemweleza gavana ambazo ziko njiani zinaendelea na kukaguliwa na shirika la USAID. Kisha kamilika, tutakuja tuweze kuzindua tena.
Project ya Kaiti 2 ambayo pia iko katika kitengo cha Floka, tumekubaliana na Chief of Party Bob Kisula na watu wake kwamba tutafungua pamoja contractors wawili pamoja, wale wa Floka na wale wao, ili tuweze kuzindua maji hayo, kwa sababu maji hayo pia yataweza kufika katika mji wa Wote.
Kienda ng'ambo ile, watu wa pande ile tunapanda mboga, watu wa pande hii wanapanda mboga, lakini ile mboga wanapanda si mingi, ni kidogo. Sasa maji ikiwa mingi itakuwa inasaidia watu wengi, wakulima. Sasa hata kama mtu yuko na shamba kubwa, anaweza kuona watu wengine wanakodisha hiyo shamba wanapanda, alafu kama ni mboga au kitu ambayo kitapandwa kikuwe ni mingi.
Taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda eneo la Mugari, kaunti ya Embu, baada ya mwili wa mwanamke wa umri wa kadri kupatikana ukielea katika mto wa eneo hilo. Inakisiwa kuwa marehemu Jane Mwende, mama wa watoto 7, aliuliwa katika mzozo wa kimapenzi. Walioshuhudia mwili wake ukiopolewa wanasema macho yake yalikuwa yamenyofolewa na alikuwa na majeraha mabaya katika kichwa na mikono yake. Kulingana na wanakijiji, mshukiwa mkuu ambaye alikuwa mpenziwe Jonathan Musui ametoweka na kujificha. Mwili wa Jane umepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya Level 5 kaunti ya Embu.
Inaonekana alifanya kupigwa akauawa. Na hiyo ripoti nilipata maasubuhi mwendo wa saa 2. Tukimwangalia ako na majeraha kwa kichwa, na majeraha huko kwa mdomo, macho, lakini kwa sababu hajatolewa kwa maji hatujaona majeraha mahali mengine, lakini kwa uso anaonekana amefanya kupigwa kichwa. Nina crew, kuna mtu alikuwa anakaa na yeye na walionekana masaa ya jioni wakiwa na yeye, na bado katika hao watu wako hapa sijamuona. Kwa hivyo ninakusudia huenda ikawa ni yeye amemuua.
Niliona alikuwa ananipigia simu mwendo wa saa 10 hivi, lakini nilikuwa mbali na simu, sikuweza kuchukua simu. Sasa nilipofika ndio nimeulizia chenye kiko, nikaambiwa walikuwa na huyu anti yangu usiku wa saa 5 hivi. Na anti yangu akasema yeye anasikia kuchoka na anaumwa na kichwa, akasema acha aende akalale. Sasa huyo mwanaume alikuwa hapo, ndio sasa akamuita akamwambia nataka uni escort, nataka kwenda kulala. Lakini mayandi akamwambia hapana, mimi nasikia nimechoka, wacha niende nikalale. Sasa ndio sasa wakakaa kidogo, akamwambia wewe kuja unitindikishe. Anti akasema hapana, mimi nataka kwenda kulala, nasikia nimechoka. Ndio sasa hadi akaondoka. Hiyo story ikaishia hapa. Sasa sijui kuliendaje, ndio sasa tumepata mwili umetupwa huko kwa maji.
Kwa upande wa biashara nako, shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linaendelea kutoa wito kwa Wakenya kwa ujumla kuhakikisha wanajiwekea akiba licha ya hali ngumu ya maisha wanayokumbana nayo. Kwenye makala ya Undugu Biashara leo hii tunaangazia mmoja wa wanachama wa shirika hilo kutoka kaunti ya Kitui ambaye amekuwa akiwekeza na shirika hilo na ameweza kufaidika na mikopo na kuanzisha biashara za kujipatia mapato.
Kanisa la Africa Brotherhood kupitia kwa shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco limeweza kusaidia asilimia kubwa ya washiriki wake kujiwekea akiba na pia kutoa mikopo ya kuwasaidia kuanzisha biashara za kila aina katika sehemu tofauti ili kujikimu kimaisha na pia kuchangia kupeleka uchumi wa taifa la Kenya mbele. Katika kaunti ya Kitui, Gladys Musembi aliyejiunga na kikundi cha Baraka kilichotengenezwa na washiriki wa kanisa la ABC Kitui Township chini ya uongozi wa Askofu Samuel Lazaro ameweza kufaidika na shirika la ABC Empowerment Sacco baada ya kupokea mikopo na kuanzisha biashara ndogondogo ikiwemo ya ufugaji wa kuku, uuzaji wa nguo na pia ujenzi wa boma lake.
Kwa majina naitwa Gladys Musembi kutoka ABC Kitui Town kwa kikundi ya inaitwa Baraka Sacco. Nilianza kuchukua loans. Na hiyo loan nilichukua mwaka wa kwanza ikanisaidia sana. Nikamalizia nyumba yangu, nikanunua tank. Ya pili nikachukua, nikasomesha mtoto na nikaendelea kuchukua loan na nikaendelea pia kuwekeza.
Kulingana na mwanamke huyu anayetia bidii kila kuchao angalau kujitafutia riziki yeye na familia yake, anasema kuwa yeye hujitahidi kila mwezi kujiwekea akiba licha ya kukumbana na changamoto wakati biashara imeenda chini.
Kwa kuweka savings, kuna wakati kuna kuanga kungumu. Sometimes naweka kidogo na naona afadhali niweke kidogo kuliko kukaa bila kuweka kitu kwa sacco.
Alisema kuwa shirika la ABC Empowerment Sacco kupitia kwa mratibu wa maeneo hayo Julian Mutuku, ripoti au rekodi hufikishwa kwa wanachama zikiwa za kweli, kwani hiyo ni njia moja ya kuhakikishia wanachama kuwa hawawezi kupoteza hela zao katika shirika hilo.
Sisi huwa tunaletewa reports kila mwisho wa mwezi na tunaendelea sana sana na kuwekeza. Coordinator wetu ni mzuri, anatufanyia kazi vizuri. Huwa kila wakati anatujulisha mambo ya sacco, anatuambia mambo yale mapya yanaendelea kuwa kwa sacco, anaendelea kutuhimiza kuendelea na hiki kikundi cha sacco.
Aidha, aliwapa changamoto washiriki wote wa kanisa la ABC ambao hawajajiunga na shirika hilo, akisema limemsaidia pakubwa na kuwahimiza kujiunga nalo ili waweze kufaidika, huku akibaini kuwa utapokea mikopo ya kiwango cha juu kulingana na bidii yako ya uwekezaji.
Kile naweza ambia watu wa ABC wale hawajaingia sacco, naweza waambia wajiunge na hii kikundi ya sacco. Hiki kikundi ni kizuri sana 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 kwa kila mmoja. Mwenye ataingia atasaidika sana. Utapewa pesa kulingana na vile umesave na utaendelea kuona faida kwa hiyo sacco. Mwenye hajaingia namuomba ajaribu sana aingie sacco, ataona faida ya sacco.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Naam, nisome jumbe mbili tatu zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Collins kutoka Mombasa anasema anatazama runinga ya Undugu, anapenda taarifa zetu. Salome from Machakos anasema anawaombea sana wazazi walioachwa na watoto wao huko Endarasha, Mungu na awafariji mioyo yao wakati kama huu wa changamoto. Mimi nilikuwa tu nawasalimia. Naitwa Geoffrey Mbili, natazama Undugu TV kutoka Kalama, Machakos County, na taarifa zenu ziko vizuri. Leo Undugu TV ni Hadin kutoka Machakos watching, anasema napenda sana Auntie Maria. Asante sana mtazamaji wangu kwa kutazama runinga ya Undugu hadi tamati. Nimekuwa wako Sebastian Maria na kutakia usiku mwema. Kwaheri.